Siku mlokole atatua kwa vitu ambayo moyo yake nataka kuona pasipo kufanya kazi.
Nikech mano kende e room ma Nyasaye nomiyowa mar wuok kama wantie ka wasudo mbele.
Hiyo ndio mahali Mungu alitupatia, mahali tunatoka nayo tukienda tukisonga mbele.
Satan matamo ng'ato e dimbo war
Shetani anakukataza kulenga uokovu.
gi Satan maketo ng'ato chunye bedo mowuor e nyim Nyasaye kata ne tich ni Nyasaye.
Shetani anaweka mtu anakuwa mchoyo hata akiwa mbele ya Mungu.
Mano adui mare.
Huyo ni adui wake.
Nikech mit warruok
Utamu wa wokovu
en hono.
ni miujiza.
To honni go nitiere ma tich ema kelo.
Katika hayo miujiza kuna yale kazi inaleta.
Tich ma ng'ato tiyo moriere ka ok obadhore.
Kazi mtu anafanya dhahiri bila kuenda kando.
Amen.
Amina.
Yesu opak.
Bwana asifiwe.
Opak jawar.
Yesu asifiwe.
Bet orido kanyo ma kochopo kanyo ng'ato winjo ka tek timo.
Anakaza hapo, mtu akifikia anaona ni ngumu kufanya.
Wach momiyo inwang'o ka kata kipuonjo chuny Nyasaye to ji ool.
Unapata hata wakifundisha kumtumikia Mungu watu wamechoka.
Nikech Satan orido kanyo ok dwar mondo owuoye.
Shetani amekaza hapo, hataki watu wanene.
To kanyo ema nyalo kod tekreni odakie.
Na hapo nguvu na uwezo ndipo inaishi hapo.
Ng'uono ma ng'ato neno go warruok ka nyaka obed jatich.
Neema mtu anaona na wokovu lazima akuwe mfanyikazi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Winjo ka min tin.
Tunasikia amen ni kidogo.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jachien orido kanyo obedo matek.
Shetani amekaza hapo, imekuwa ngumu.
Eh? Ineno kaka ochopo ka tich kama to ng'ato koro chunye ok oyie mondo odonji.
Unapata sehemu ya kazi hivi mtu hajakubali moyo wake ingie.
Kata sani mano e kama tekri odakie.
Hata sasa hivi nguvu zako zinaishi pale.
Ok anilo wasigu madalau mar dhier ka ok iyie mondo ibed jatich.
Hautashinda mapepo za ufukara kama hujakuwa mtu wa kufanya kazi.
Wan gi ji ka mowuok e mier matek.
Tuko na watu hapa wametoka kwa boma ambayo imepigana vigumu.
Kuonde ma gik mabeyo manyalo wuokie onge.
Hakuna kitu kizuri inaweza toka mahali pale.
Nawinjo nitie jomoko ma kata mana yo madhi korgi en shida.
Nilisikia kuna wengine hata njia ya kwenda kwao ni shida.
Awacho ni mana adier.
Nikasema ni ukweli.
Oganda mang'eny Nyasaye onwang'o kata yo madonjo e miechgi onge.
Umati wengi Mungu amewapata hata njia ya kwenda kwao hakuna.
To kata mana in samoro in kata adier yo madonjo koru onge nikech ang'o? Dhier mar dala.
Hata wewe uko hapa na njia ya kwenda kwenyu hakuna kwa sababu ufukara ya boma.
To dhier ok lemie.
Na ufukara hakuna kuabudu.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma kata ka mana gima ibiro ndiko ka,
Hata kama ni kitu ulikuja kuandika hapa, umeandika kizuri, lazima ufanye kazi.
tindiko gima ber, to nyaka iti. Amen.
Amina.
Nyasaye mano osingonwa warruok ema osingonwa tich.
Mungu alituahidi wokovu, alituahidi kazi.
Koro ok onyal miyo wach mane owacho chande kokal nono, wachno be nyaka ti kaka ondikeno.
Hawezi fanya hiyo jambo imeandikwa ipite bure, lazima yafanye jinsi imeandikwa.
Koro kisekoro wach, donj e tiyo ne Nyasaye gi mwandu.
Ukishatabiri neno, ingia kwa kutumikia Mungu na mali.
Nikech ng'ato ka ng'ato man kan kod gima nyalo tiyo go Nyasaye.
Kila mmoja kwa hapa kuna kila anaweza kumtumikia nayo Mungu.
Gima owinjore ni Nyasaye ok gima iparo.
Kile inastahili kwa Mungu sio kitu umewaza.
Nyaka chiwo be Nyasaye ng'iyo gima opogore.
Hadi matoleo Mungu anapatia watu tofauti.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ok en muchi kaka gima iparo tidhi chopo.
Sio tu kitu umewaza unachukua kitu unarusha hapo.
Ok mano be chandruok jomoko.
Sio ndio shida ya wengine.
Oselamo Nyasaye ni weche madongo.
Ameshaabudu Mungu kwa maneno makubwa.
Ae gima odhi golo nyim Nyasaye modwaro go wachno.
Na kila anaweza kutoa mbele ya Mungu anaenda kutoa nayo neno.
Not mane obiro ma 50.
Kunaye noti ilikuja ya 50.
Nodni kapo ni Ruto Nyasaye tiyo to Ruto onego tieke. Oonge kake.
Hii noti kama Mungu anatumikia mtu anafaa kuimaliza.
Amen.
Amen.
Ineno ka ng'ato odiyo lwete miparo ni oting'o gima lich.
Unaona mtu amekuja mikono utadhani amebeba kitu cha ajabu.
Oting'o 50 makwar oting'o e tungo dai orito go Nyasaye.
Amebeba 50 anarusha hapo alafu anaenda kuongoja Mungu.
To magolo ga 50 no.
Hawa watu wanakutoa 50.
To onge gi sida mar 50,000.
Wako na shida 500,000.
Moduogo kuom Nyasaye.
Yale ambayo anatoka kwa Mungu.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kidwa hero pesa ahinya,
Ukitaka kupenda pesa sana, hakuna pesa itaingia mfukoni.
onge pesa mabiro donjo e mfukoni. Amen.
Amen.
Idwa pesa ing'eyo lakini tich tikia.
Pesa unajua lakini kazi hujui.
To gino natimo experiment.
Na hiyo kitu nilifanya uchunguzi.
Ng'ama kidhi ga puodho kata dala,
Yule aendi shambani hata kule nyumbani, ako na tumbo pana.
iye lach. Okiyo koda bathe.
Kubali nami na hayo.
Pak Yesu.
Bwana asifiwe.
Ng'ama kidhiga e puodho,
Kwa yule asiyeenda shambani, vitu ambavyo mtu anakula,
tabar di ng'ano chiemo, en kech kae moloyo joma odhi puodho.
anasikia njaa kuliko wale wameenda shambani.
Ma kata kodong' e dala tibiro neno kuon modong' ni osebang'o, chae osemadho, ito kendo joka gichiemo.
Akibaki nyumbani ugali baridi alishakula, chai akakunywa, wale wametoka shambani na kula nao.
Koro wagole kucha.
Tunamtoa kule.
Amen.
Amen.
Ng'ama obet abeta e ot makiti,
Yule amekaa kwa nyumba ashienda kazi, anakula zaidi kushinda yule anatafuta pesa.
chiemo moloyo ng'ama manyo ga pesa. Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Koso mano pok ofwenyo.
Hamjagundua?
Nikech ng'ama manyo ga pesa ong'eyo uchungu mar manyo pesa kata komuonyo kuon ong'onyo maber berie.
Yule anatafuta pesa anajua uchungu wa pesa, akichuna ugali anachuna ile tofauti.
To ng'ama kidhi ga tich kata koolo pi kuon tiparo mana ni otedo chokoro.
Kwa yule asienda kazi, kama je ugali unadhani anapikia mkutano.
Wating' badwa.
Inua mkono.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
En okia garama.
Hajui hiyo gharama.
Koro kidwa neno Nyasaye,
Ukitaka kumuona Mungu lazima ukuwe wa kufanya kazi.
nyaka ibed jatich. Moloyo 50 moko mineno ka wabiro ka.
Kushinda hizi 50 tunakuja nazo hapa.
Ni ng'ato en ng'ama wiye tiyo oa kamsara kata bende Nyasaye to osetimone maber chuth kok oa kamsara.
Mtu tu ni mtu ametoka kwa msaada, hata Mungu amemtendekea mzuri.
Koro kata kaka in jajua kali isewuotho wik mzima pesa misechamo tandabwaya.
Hata wewe ni mtu wa jua kali, kwa hii wiki umekula pesa mingi.
Asto ibiro nyim Nyasaye chieng' Sunday gi 50 bob.
Unakuja mbele ya Mungu siku ya Jumapili na 50.
Amen.
Amen.
Ang'o mabiro moni bedo musumba ng'ato?
Mbona usikuwe mtumwa wa mtu?
Ibiro bedo musumba ng'ato nikech kaka itiyo ne Nyasaye miyo Nyasaye duoki piny ok idh kodi malo.
Utakuwa mtumwa wa mtu jinsi unafanya kazi, Mungu atakuweka chini hata kupandisha juu.
Amen.
Amina.
Donge sani kata koro wuoyo kod ji kata kaka kila mtu dhano paro na pesa.
Sasa hata watu wakinenewa hapa wanakumbuka pesa.
Amen.
Amina.
Dhano paro na pesa kuonde maduong' e hall ibiro ka joma owar to monego bed ni gin miolo gi gope, gin gi gope ji mingi.
Utapata walokole ndio wako na deni za watu mingi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Opak Ruoth.
Amina.
Ibiro ka joma owar man kod gope gin monego to Muma to wacho ni gin monego holgi.
Utapata walokole wako na madeni na hao ndio wanafaa kukopeshwa.
Ma kata koro wacho jotala biro ka sani.
Wakisema watu watala wanakuja sasa hivi.
Tibiro ka jomoko ringo wuok.
Utapata wengine wanakimbia wakitoka.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Donge adier?
Si ni ukweli?
En oseholo gope kata jo Safaricom ong'eye.
Ameshakopesha deni watu wa Safaricom wanamtambua.
Ong'ama ong'e nyaka ka Safaricom mano ok ng'ama rach.
Anajulikana mpaka kwa Safaricom si mtu mzuri.
Amen.
Amina.
Ng'ama owar ng'ama kata chunje moko mag jochiende mag Fuliza gi ng'ama owar ok register gi.
Mlokole hata ingii kwa mambo za Fuliza.
Amen.
Amen.
Ni ng'ama owar wacho ni ng'e na Fuliza ng'ama namiya.
Unasikia mlokole anasema nilikuwa nimefuliza 100.
Amen.
Amen.
Magi chunje mana mag jochiende ma jachien okelo mondo ohogo chuny joma ok dwa tich Nyasaye makia Nyasaye.
Hizo ni baadhi za mashetani alikuja kubembeleza kwa wale wasiotaka kumtumikia Mungu.
Ji adi mane Fuliza?
Wangapi wako na Fuliza?
Gimos koma sadaka ng'ato yie.
Watu wamenyamaza kimya, hakuna wakukubali.
An gi limit no to pok akawo.
In ing'eyo nade ni nigi limit?
Wewe unajuaje?
Donge oyiena?
Hmm?
Donge oyiena?
Nipenjo.
Sama ioro pesa ka pesa tin tipenjo ni koro ior Fuliza kose in migo okay, ka en Fuliza ama ok en Fuliza.
Iwinjo?
Nasikia haya.
An da gipenjaga.
Mbona mimi wasiniulize?
Ne en account nigi gini moro.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
An pok gipenjaga penjo, kwani ng'ama gikia.
Wajai niuliza hiyo swali, mbona wasionijua?
Ibiro nwang'o ka nyaka ng'ama owar ma en onego bed wich. To en ma koro en yuk nikech tich rach.
Utapata mlokole badala kuwe kichwa atakuwa mkia kwa sababu kazi ni mbaya.
Amen.
Amen.
Nawinjo japuonj moro kopuonjo wach moro.
Nilisikia mwalimu alifundisha jambo lingine.
Amen.
Amina.
Ni ng'ama ohero kupokea
Yule anapenda kupewa abarikiwi, na yule anapeana anabarikiwa.
abarikiwi. To ng'ama chiwo ema barikiwa. Amen.
Amen.
Donge be isewinjo mano?
Si hata umesikia hayo?
Ni ber golo moloyo pokea.
Ni vyema kutoa kabla ya kupokea.
Wan gi ji kama kata kobar chunygi sani.
Tuko na wengine wakipasuliwa moyo sasa hivi.
To nyalo wacho ni jakwath wuoyo onge kaka dwaro pesa sasa ni dhi na account macha dola 50,000 japenjo. Nitie joma kata macha igombo kata gihol sani. Ok iting' lwedo.
Inua mikono.
In ing'e ni iseolo 50 koro ong'eyi to Fuliza ong'eyi to talo oloroni. Equity kidwa wachni KCB koneni to ing'ado na kari koro iduogo iholi church.
Wating' badwa nyim Nyasaye.
Tuinue mkono mbele ya Mungu.
Gima tieko gino en tich ni ng'a?
Kile kinamaliza hiyo kitu ni kazi ya Mungu.
Moriere. Step number 1,
Hatua ya kwanza, fungo la 10 sichelewe.
achiel mar apar ok lew. Mari ma in mari ma mano to en gima wuoyo kodi ok an mapenji.
Ni yako inanena nawe, mimi sikuulizi.
Ma kata ka in ng'ama kondik,
Hata kama hujaajiriwa, siku ya Jumapili, kama hujavaa viatu kukuja mahali hapa, fungo la 10 iko kwa bahasha.
every Sunday, kapok irwako wuoche ni biro ka, achiel mar apar ni bas. Amen.
Amen.
Jadi matimo kamano.
Wangapi wanafanya hivyo?
Amen.
Unaona.
Ae to koro ung'eyo ni sani umako Nyasaye makosa.
Sasa hivi mnashika Mungu makosa.
Ni pesa onge, pesa olal.
Pesa hakuna, imepotea.
Pesa onge, nitie pesa moko mineno ka waket kamba owang' mach.
Kunaye pesa umepata wamechoma kwa moto.
Ha? Donge gin agina zile zile tu.
Pesa ni yale yale.
To ka koro oganda ni te
Na kama hiyo umati yote wako mbali na maombi.
bor mana gi lemo. To achiel mar apar ok wuo kodgi.
Na fungo la 10 neni nao.
To ka ang' koro mfwadhi obiro to koro ilaumu Nyasaye, koso ilaumu kanisa, koso ilaumu jakwath.
Ufukara ikikuja watalaumu Mungu ama mchungaji ama kanisa.
Amen.
Amen.
Ng'ama owar kuongo tiyo gi achiel mar apar.
Mlokole anatumikia fungo la 10.
An achiel mar apar to ne wasewuoyo kode.
Mimi fungo la 10 tulinena naye.
Amen.
Amen.
Kidwa fwenyo pesa ma an go,
Ukitaka kujua pesa ninazo, kuwa yule mwandishi, utajua pesa ambayo nimepata.
tibedi secretariat. Ati ibiro ng'eyo pesa mayudo. Nawuoyo gi Nyasaye
Nilinena na Mungu kwa kiwango ingine.
e kiwango moro. No ok adwa mako microphone ni.
Sitaki kushika kipaza sauti.
Napuonjo wach Nyasaye to jakuo.
Nafundisha neno la Mungu na mimi ni mwizi.
Ok iting' badi jakuo.
Inua mikono.
Amen.
Amen.
Jokuo man ka Bwana asifiwe.
Wajambazi wako hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nadagi.
Nilikataa.
To an ing'e ni mano maparo ni siri mayudo nikech osekonya kuonde moko.
Hiyo ni siri ambayo imenisaidia sehemu zingine.
Emomiyo achopo wacho ni achiel mar apar ka ng'at mowar golo to kalo kode kuonde moko.
Na kufikisha kukwambia fungo la 10, mtu akitoa anapita naye mahali.
Koro mokwongo igolo achiel mar apar.
Ukitoa fungo la 10,
Mano kata ondiki na siling 3,000.
hata umejaliwa kwa 3,000, ukitoanga fungo la 10,
Kigolo ga achiel mar apar, to higa kaluoro to osemedi msara.
mwaka ikizunguka unaongezwa mishahara.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Thuolo moro ka wach ni wapuonjre ka wan gi Mbuya Korime.
Kuna wakati tulikuwa tujafundisha na Mbuya Mwana Urima,
Ka wan malo kucha to Mbuya owinjo wach mapuonjo, napuonjre e kanisa ok wapuonjre jariyo.
tulikuwa tunafundishana kanisani sisi wawili.
Amen.
Amen.
En bende en mshahidi ne gogolo ga achiel mar apar nikech iwacho ni pesa mindi tin.
Yeye pia ni mshahidi, hakuwa anatoa kwa sababu alikuwa anasema pesa ya mwindi ni kidogo.
To kuom tur winjo wach Nyasaye mipuonjo,
Na kunyenyekea na kusikia neno la Mungu anafundisha, akaingia kwa kutenda hayo.
nodonjo e timo mano. Nodwokonwa wach ni mihindi ne Nyasaye koro mako kowe msara ne to mihindi miye ga pesa moro extra.
Muhindi Mungu akamshika na mpatia pesa ingine ya kuongezea.
Ma kochamo msara tarik 1 to kochopo ka tarik 8 ka to mihindi chako luonge e ofis timiye gi pesa moro moket e bahasa miluongo ni bwo mesa. En pesa mihindi nyalo kawo 5,000 to keto ni mano dhi cham to pile.
Unapata tarehe 1 anakula mshahara, tena ikifika tarehe 8 anapewa ingine zaidi.
Ang'o mokelo gino?
Nini imeleta hayo?
Eh? Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Noyie mondo ogol achiel mar apar e pesa ne.
Alikubali kutoa fungo la 10 kwa pesa yake.
Amen.
Amen.
Mondo mi otigo Nyasaye.
Ili atumikie nayo Mungu.
To ka ng'ato tiyo Nyasaye kod gima gir lwete, to Nyasaye be kawo thuolo mar gere. Ok onyal weyi.
Mtu akitumikia Mungu na kile cha mkono yake, Mungu anachukua nafasi ya kumjenga.
Kata inwang'o mana 100, kidwa nwang'o 200,
Hata ukipata 100, ukipata 200, ukitaka upate 200 na uko na 100, toa hiyo tithe ya 100.
kidwa nwang'o 200, to in ga 100, gol tithe mar 100. No matter weche moluori,
Kama hayo maneno ambayo yamekuzingira.
Yesu opaki.
Amen.
Be nawacho ni kapo ni idwa golo achiel mar apar,
Ukitaka kutoa fungo la 10,
achiel mar apar ok tednigo chokruok.
fungo la 10 huwezi pika nayo kwa mkutano.
Ng'ato wacho ni akawa chokruok,
Mtu anasema nilichukua mkutano,
wa akawa achiel mar apar natednigo gichiemo nikech be gin jotich Nyasaye.
wacha nichukue fungu la 10 nipike nayo kwa sababu pia ni wajakazi wa Mungu.
Mano bende onge.
Hiyo hakuna.
Opaki Yesu.
Amen.
Donge mano Nyasaye ochamre kende?
Si ni Mungu amejikula yeye mwenyewe.
Ai mano iwacho ni ko Nyasaye aluongo Nyasaye ni chokruok, koro Nyasaye oweya kod gima to ochamo pesani.
Nataka Mungu akuache na kitu. Umeita mkutano na amekula pesa yake mwenyewe.
Gima miyo ng'ama wa nyalo neno Nyasaye kata koselamo ka walamo ni onego bed moriere e nyim Nyasaye ka onge kombo ni bang'e.
Kile inaweza fanya mlokole aone Mungu jinsi tumeabudu, afanyie Mungu kazi dhahiri bila kuenda kombo.
Eka biro miyo Nyasaye miyi favor moko.
Ndio utapata neema mbele ya Mungu.
Nitiere favor ma ng'ato nwang'o kobedo jatich moriere ka ok obedo jamibadhi kobaro acham kata chwich.
Kunaye neema Mungu anapata mbele ya mtu akifanya kazi bila kuenda kushoto wala kulia.
Onge ng'ato e kindwa kama kwer ok nwang' ga pesa.
Hakuna mtu kati yetu ambaye hapokei pesa.
Nyaka jo skul mane iye ka.
Hadi wa shule wako hapa kati yetu.
Amen.
Amen.
Wag Ruoth.
Bwana asifiwe.
Nyaka joma dhi skul.
Hadi wale wanaenda shuleni.
Donge imiyi ga pocket money?
Si unapewa pesa ya mfuko.
Eh? Di pocket money migole ang'o? Tithe.
Hiyo pesa yako ya mfuko ndio unatoa fungu la 10.
Makata komiyi 500 to 500 no igolo 50 to koro kiny Nyasaye wuoyo kode koro golo 1000.
Ukipewa 500 unatoa 50, Mungu atanena naye tena kupatia 1,100.
Obag Ruoth.
Bwana asifiwe.
To an konyo tama dhano bedo wakod ogam ma kata tithe ng'ato ok gol, chiwo moko machielo be ng'ato gima golo. Nyasaye to hero.
Mtu atoi fungu la 10, matoleo pia atoi, na Mungu naye anampenda.
Lakini hera ma koro ok konye nikech ka Nyasaye rango tich to tich onge.
Ni upendo isiyomsaidia akiangalia kazi hakuna.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bed jatich mondo Nyasaye obed ni Nyasaye.
Kuwa wa kufanya kazi, Mungu awe Mungu.
Ka waselamo ka walamo,
Tumeshaabudu jinsi tumeabudu, na ufanye jinsi Mungu anataka.
titim kaka Nyasaye dwaro. Kik iyie mondo mwanduni owuo kodi.
Usikubali mali inene nawe.
Onge ng'at ma kobedo jadier kuom mwandune Nyasaye ok nyal bedo ni jadiera.
Hakuna yule asiye mwaminifu kwa mali yake, Mungu akose kuwa mwaminifu kwake.
Nyasaye biro bedo ni jadiera kibe bedo jadiera kuom gima nade moketo e lweti.
Mungu atakuwa mwaminifu kwa kile ambacho ameweka kwa mikono yako.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Emomiyo an awacho ni ok ndika to be ok bi ndika.
Nilisema sitaajiriwa na hakuna kuajiriwa.
Thuolo moro ng'ato okawo license na no koro aneno ni teri kama idhi riemb gache moko akia mag kaunti ang'o to rango tijno.
Kuna siku mtu alichukua license akaniangalia akaniambia nataka uende uendeshe magari za kaunti.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Adhi an tij riembo gari, riembo chwat gokinyi nyaka otieno kibet ng'ato riembi to irawe ga go to umre otieno Kisumo. Seche moko saa achiel oromo koro ka in ga kumachielo go gari ma abek mari ma kila mtu maneno namba plate ne ong'e ng'ani jariembo.
Siwezi endesha mwanaume mwenzangu kuanzia asubuhi mpaka jioni, atasema huyu kumbe anajua kuendesha gari.
Amen.
Amen.
Na kaneno ka gino akalo.
Niliacha tu hapa na nikapita.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nindo na bende ng'eny, ng'ato dwa chiewo saa 11 to an achiewo ga saa 2. Koro ka ng'ato chiewo saa 11, dwa ringo kodi tung' chuny town, gigo neno ka ohinga.
Usingizi yangu pia ni mingi, nitaamshwa saa 11 na mimi naamka saa 2, atanipeleka huku na huku.
Koro chuna mondo agol achiel mar apar achiem gi Nyasaye konde go an apim yamo nikech aluoro tij koko.
Itabidi nitoe fungu la 10 tukule na Mungu kwa sababu sitaki kazi ya kelele.
Amen.
Amen.
Kata in kiwinjo ko oli wuon saidi kamuindi ko tibi apuonji kaka idak oko.
Baba Shadi, ukichoka na muhindi ukuje nikufundishe jinsi ya kuishi huku nje.
Amen.
Amen.
Nyaka waindo oseketho nyota mag ji.
Hadi Wahindi wameharibu nyota za watu.
Amen.
Amen.
Nitie jomoko ma indo ka ng'ato ti ka mindi ma kata dala kodhi ng'ato to mindi to tini ma koluonge to koro oluongo mindi ni Nyasaye to oringo kadiel kodhi.
Ukipata mtu muhindi ameweka mtu anamfanyia kazi hadi akuwe mzee, akiitwa anakimbia kama mbuzi akienda.
Ng'ama igo ga ni sa to nyamoro timo lake no
Yule unamuita saa ni yule hata ana meno zimeng'oka zote.
Donge kama ne bedo msumba ng'ato.
Mimi siwezi kuwa mtumwa wa mtu.
Wating' malo.
Inua mikono.
Yesu paki.
Amen.
Ok rach ka in mon ka in to tiya tiya mindi malake omuko ka dina luongo ni Nyasaye.
Kama uko hapo ni sawa, lakini yule hana meno siwezi muita saa.
To emomiyo kata in wuon sani osiepna kopo ni tin mindi to ting'e maber ka omiyi amiya pesa ni tap.
Baba Shadi, ukifanyia muhindi kazi ukipewa pesa hivi,
Adier mantie ni pesa ni kuongo golo achiel mar apar nikech mindi to lemo ni pesa.
utoe fungu la 10 kwa sababu muhindi anabudi pesa.
Mindi pesa nyaka dhiang' ketie sei.
Pesa yake lazima ng'ombe iweke sahihi.
Amen.
Amen.
Nyaka pesa nyaka dhiang' tim ang'o? Ket sei.
Lazima ng'ombe iweke sahihi.
Emomiyo ka ng'ato ti ka mindi 46 years to onge kata ndiga.
Tapata mtu anafanya kazi kwa muhindi miaka 46 na hana baiskeli.
Nikech ang'o?
Sababu gani?
Pes mindi ng'eny ji gikuonga pesa go kiwacho nokony ja Afrika.
Muhindi analani pesa yake, hataki isaidie watu wa Afrika.
Gima biro miyo pesa konyi.
Kwa sababu pesa yake itakusaidia.
Amen.
Amen.
En ni golo achiel mar apar to ae pesa no dedicate dustbin lwet Nyasaye koro lana chak lwanyi.
Utoe pesa fungu la 10 weke kwa Mungu, sasa hiyo laana haitakupata.
Amen.
Amen.
Rosemary winjo mano.
Rosemary, umesikia hayo?
In michiemo kaka jogo.
Wewe ndio unakula na hao watu.
Amen.
Amen.
Koro kidwa loyo lwenje gi nyaka ibed jatich.
Ukitaka kushinda hizi vita lazima uwe mfanyikazi.
Koro nanwang'o siri gi Igolo achiel mar apar to igolo chiwo, Nyasaye bet kodi. Koro gimoro amora mitimo lweti mar timo, Nyasaye bet Nyasaye.
Ukitoa fungu la kumi na matoleo, kile chochote umeweka mkono, Mungu anakuwa wewe na Mungu anakuwa nawe.
Dai Nyasaye bedo Nyasaye, omiyi favor moko, to ngimani bedo maber kaka odwaro, kata komiyi malich ahinya titoseka kama intiere.
Mungu anakupatia neema hata kama hajakupatia yale na yale uko nacho unatosheka.
Amen.
Amen.
Nikech an be ngimana duto te ne adwaro pesa mang'eny ahinya, nitie kiwango mana adwaro, ok adwaro malich ahinya mondo wiya ruk.
Kwa maisha yangu sikuwa nataka pesa mingi juu mingi naweza fanya akili yangu iruke.
Pak Yesu.
Amen.
Donge pesa tamo ji lemo?
Si pesa inazuia watu kwa maombi.
Amen.
Amen.
Donge tamo?
Zinazuia watu kwa maombi.
Kata jo pesa madongo kata ministers gidhi ga lemo malong'o, en golemo ga dakika adek na nikech odwa wuoyo gi jogo to owuok.
Hata waziri wanaenda kanisani dakika 3 wakitoka ili anataka kunena na watu.
In iseneno waziri ma ywak ni Nyasaye ni Yesu okecha.
Ushaona mwaziri akilia kwa Mungu ni rehemu.
Ok gilemo ga lemo kama ka gipimo yamo kama dakika abich to owuok nikech pesa en go.
Wanaabudu kwa kiti wakipima hewa kwa wanatoka na uje pesa wako nazo.
Koro an adwa kata abed gimoro machamo kidogo to ai joka be kik riemb, atem kama arwakra kidogo, apim piny.
Nikae na zangu kidogo nijivae, watu wangu wasifukuzwe, nipime ulimwengu.
Koro donjo tiyo ni Nyasaye ema biro miyo warruok obed warruok.
Ingia kwa kutumikia Mungu itafanya wokovu iwe wokovu.
To jomoko nitie ma kowinjo ni tich biro tich to chien to lemo yie weyo. Koro tabi to ng'ane, ng'ama oyie lemo nikech tich. Nomuom lweny.
Kunayo wale wakisikia siku ya kazi hawakuji kanisani.
Koro ka in ga Nairobi pok odhi kata dala.
Ndipo ako Nairobi hajaienda mashambani.
Amen.
Amen.
Koro in Nairobi kama kata konyo to ka jirani kwano pesa.
Nairobi hata kuna mahali ukienda unadhani umeiba pesa.
Ng'amoro ok winja. Kata kinindo ni odi kanyo.
Hata ukilala pale kwako
Tiwinjo tik pesa ka jirani ma Nairobi.
unasikia harufu ya pesa hii, kwa jirani. Hii ni Nairobi.
Amen.
Amen.
To pok odhiga e dala kama odhi kunyo mawe.
Na hajaienda nyumbani sehemu anaenda kuchimba mawe.
Temo ringo ga tich Nyasaye.
Na ndiye anakimbia kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Emomiyo an kiwuok ka gi muma to chi japeng' dhi ndiki dhi doni dala kucha.
Ndio posa ukitoka hapa na agano, mtu wa pikipiki atakuajiri, unaenda kumpandilia kwa shamba yake.
Pak Yesu kende.
Bwana asifiwe. Kende.
Inindo.
Unalala.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tich ema biro miyo kata iwuok kaka idok chien to in aina kaka in.
Kazi ndio utafanya, hata ukirudi kule nyuma utakuwa tu jinsi ulivyo.
Ema biro miyo Nyasaye bed ni Nyasaye.
Ile itafanya Mungu awe Mungu.
Ondiki e Muma
Imeandikwa kwenye agano ya Methali,
mar Ngeche ni gima ng'ato golo yawone yo.
kila ambaye mtu anatoa inamfungulia njia
To kendo kele machiegni gi joma dongo.
na inamsongesha karibu na wakuu.
Tich ema biro miyi favor.
Kazi itakupatia neema.
Kata in jajua kali kata in ng'ama ondik.
Hata wewe ni mtu wa jua kali ama wewe ni mtu wa kuajiriwa,
Nyasaye biro bedo ni Nyasaye mana nikech ibedo jaadier kuom gima okawo thuolo moketo e lweti.
Mungu atakuwa Mungu kwa sababu umechukua nafasi kwa kuwa mwaminifu kwa kila ameweka kwa mikono yako, kuanzia kwa askofu hadi wazee na wahubiri, hadi mhubiri anatoa fungu la kumi.
Mano chakre kuom bishop nyaka jodonge gi joyalo te, nyaka jayalo golo tithe. Donge jayalo en kamano?
Si mhubiri ni hivyo.
Yesu paki.
Amina.
Nikech kok igol tithe, to jogi koni to oringo aringa.
Usipotoa fungu la kumi, na watu wakikuona wanakimbia.
Donge adier?
Si ni ukweli?
Donge nitie jayalo wadu ma rombe ringo?
Si kuna mhubiri wanakondoo wanamkimbia.
Nikech kopo ni rombo oneni ko bana oh mano shida walup ka.
Mwanakondoo akikuona anasema huyo ni shida, wacha nipenye huko.
Amen.
Amen.
Nikech ojago ga simbe mingi rombe roho wuoyo nang'o to ibane nang'o roho wuoyo nang'o mago donge gin weche mag kwa pesa.
Anapiga simu mingi, roho inasema nini? Hizo ni maneno za kuomba pesa.
Dai nikech network ni piny nyisi ni kanyo oloko duonde. Kanyo kanyo an e got.
Hapo niko kwa milima.
Kanyo an e got.
Nilipo kule kwa milima.
Okelo duol moro machal mar jalendo cha.
Analeta ile sauti ya kama mlevi.
Iwinjo ni ng'ani yolando got adier ng'ani duonde olokore.
Alikuwa anaabudu kule kwa milima, sauti imebadilika.
Kare irwaki box idwa piny.
Wanakuingiza kwa box, wanataka kukunyang'anya.
Dai ikeli ni kito ong'e ni gombo ot maber. Aneno ot malong'o midakie.
Wanajua unatamani nyumba, anasema niliona nyumba mzuri ambayo unafaa kuishi.
Dala molembe nitie.
Boma ambayo iko na matunda.
Tiwacho nano mano dala nyakwar.
Wananiambia ni boma yangu.
Oh, idonjo e boxing.
Umeingia.
Yesu paki.
Amen.
Idonjo makata in gi 300 tioro pesa.
Umeingia hata kama ulikuwa na 300 unatuma.
Wafwani Nyasaye.
Peperushie Mungu.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Mano jalo mak golo ga tithe.
Huyo ni mhubiri asiyetoa fungu la kumi.
En onyiedho rombe e pap.
Yeye anamaliza makondoo kwa uwanja.
Onyiedho e pap ma ka jalo dak pap kaka adwa nyiedho, onyiedho odhiambo, to onyiedho nyoro.
Mchungaji hata kama amefika kwa uwanja anakamua jioni.
Amen.
Amen.
Koro kaka jamani wa kibe nyaka ti atiya Nyasaye mondo chunyi oelre dong.
Hadi wahubiri lazima utumikie Mungu moyo ijifunue.
Nikech ka abi jalo gimoro to in be ogolo Tithe kendo kiny chunya elre kendo atiyo.
Nikipea mhubiri kitu atoe tithe, tena kesho moyo wangu itataka nitoe.
Koro tithe onge ni ng'ato nowar chon kata ni ng'ato jayalo kata bishop, tithe en wach Nyasaye.
Fungo la 10 hakuna tuliokoka kitambo, ni kitu cha Mungu.
Amen.
Amen.
Emomiyo kata Julius ni ogonu ga simu.
Mshasikia simu yake?
En gi nambeu.
Ako na namba zenu, anawapigia.
Ogochonuga. Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Jo ka gin joma wangwana.
Unaona ni mtu muungwana.
Channel en tich.
Channel ni kazi.
Yesu opaki.
Amen.
Gitiyo gachiel mar apar, gitiyo gi lepgi, gitiyo gi wuochgi, ok kila kitu kama gitiyo ga kaka gibe gitiyo.
Wanatumia fungo la 10 na mavazi zao, na jinsi unafanya kazi ndipo wanafanya.
Tiyo be Nyasaye puonjo nyaka nyithindgi.
Ndiposa Mungu anafundisha hadi watoto wao.
Wating' badwa.
Tuinue mikono.
Amen.
Amen.
Koro ka jayalo ema tiyo to in ng'ama idwa mondo ikaw gini gi shortcut, ibiro kalo kanyo.
Kama mhubiri ndio anafanya kazi na unataka njia ya mkato, utapita wapi?
Okimo biro lemo kodi ka ni suspect ma dhano go ma jogo orite to oko kanyo go ma ka ji mose to idwa ni iwuog koni.
Tutaabudu na wewe na kumbe unadaiwa, tukitoka kwa maombi utafuata hii njia nyingine.
Amen.
Amen.
Nikech ka in ihole pok ichulo mama kata nonena kendo kidonjo kanyo yorni to ahero ga wada kanyo jahole kiny.
Unakopeshanga tu ukipita ukipita ukienda.
Koro yien kodwa dhi ka sabun to luor Riverside.
Akitaka kwenda Kasabuna anazunguka Riverside.
Modhi oluor Kenarifik piny kocha bochako luor Nguru kola koro donjo ka sabun kae jogo orite.
Aenda azunguke kule kwa sababu huku madeni wamepangana.
Amen.
Amen.
To gima tieko mano en tiyo ne Nyasaye jowadwa.
Na kile namaliza hayo ni kutumikia Mungu.
Gima ng'ato golo, gino yawo yore.
Kile mtu ametoa inamfungulia njia.
Gino kele machiegni joma dongo.
Inamsongesha karibu na wakuu.
To Nyasaye keti e kiwango monego owinjore.
Na Mungu anakuweka kwa kiwango inastahili.
Amen.
Amen.
Ma in bende kata kama intie ni bende iwinjo kitoseka.
Na sehemu ulipo unasikia tu umetosheka.
Amen.
Amen.
Chieng' moro adhi airport Kisumu to chunya oparo ni amadho ko aneno ka ji madho ginene, ji madho kofi.
Kuna siku nilienda uwanja wa ndege kule Kisumu, nikaona watu wanakunywa kofi.
Koro aba awacho ni wuod Nyairo an be amadh kofi
Nikasema mwana wa Nyairo, hata mimi nikunywe kofi nikiongoja saa.
karito go time. Amen.
Amen.
Akia ga ni kofi ni 300 per cup.
Sikuwa najua kofi ni 300.
Amen.
Amen.
Koro jogo be joma bwana kipenji pesa chuth.
Hawa watu pia na wangwana wakuulizi pesa.
Kofi dala mabe kata kopo ni imadho kata en 50 kang'e.
Ukikunywa hata huku nje ni 50 kama ni mingi.
Bas, gikeli.
Wakaileta.
Gikele gi style mopogore.
Wakaileta kwa staili tofauti.
Koro kokelo bill.
Kama walaleta bill.
Tawe ni 30 bob.
Nikadhani ni 30 ama.
Kasto ka zero moni but 30 kare 300.
Nikapata zero ingine iko kati ya 30 kumbe ni 300.
Koro ing'e na penje ko pale ni how much?
Nikamuuliza ni pesa ngapi?
300.
300.
An bende ing'e ni kaywak na be agola 1,000 miye.
Mimi pia huwa sijili, nikatoa 1000 nikampa.
Awacho ni mae gima nowach ni tich timo.
Walisema hii ndio kazi nafanya.
To ng'ama kiti dak madhi ach 300. Mano dogo nduru bokelo e hotel.
Yule asiyefanya kazi hawezi toa 300, anaweza piga nduru.
Mano gochi hotel kata mak tiyo hotel ang'eyo ok us chai 300.
Hata wale wafanya kazi hawawezi nunua chai ya 300.
Amen.
Amen.
Donge mana adier Mark?
Si ni ukweli?
Yesu opaki.
Amen.
Koro kase gisemaya 300 koro arito ndege koro kwadonjo e ndege cha to wan anwang'o ka jiranda mwabet go en MP ma Lang'ata.
Wakaninyang'anya 300 kuingia kwa ndege, nikapata wa kando wangu ni MP kule Lang'ata.
Miluongo ga ni ja as.
Yule Jalango.
Amen.
Amen.
Kanyo be katere keya.
Hapo pia sijapeleka njaa yangu.
Nikech ng'ama kiti Nyasaye tije tek nikech kata koneno mdos ng'ama dothag ng'ano nyaka kiny.
Kwa yule asiyefanya kazi akiona mdosi anaweza sumbua mtu mpaka kesho.
Nisaidie na ngine sikuwa na nafasi ya kushuka.
Saidia 1000, sina fare ya kushuka.
Amen.
Amen.
Kila mtu di mana simbe.
Kila mtu anafinya simu yake.
Kila mtu rango mana business ne.
Kila mtu anaangalia tu biashara yake.
Kati ja klasa biro kana ma.
Hata wewe ni wa darasa la 7 kama mimi.
Buge moko so kanyo miwuoro achiel to irango irang kata picha moro irango.
Vitabu ziko hapo, unachukua tu ukiangalia picha.
Amen.
Amen.
Mano e gima tiyo Nyasaye.
Hiyo ndio kutumikia Mungu ni hivyo.
Tinwang'o favor moko.
Napata neema fulani.
Tich Nyasaye keli machiegni gi joma dongo. Donge?
Kazi ya Mungu inakuleta karibu na wakubwa.
Amen.
Amen.
To gigo ok inyal nwang'o ka ok itiyo gi chani ing'e na jamokoteni.
Hizo vitu huwezi pata kama hujafanya kazi juu unajua mimi ni wa mkokoteni.
Asejaribu weche mondiki mondo ane kaka gin adier.
Nimejaribu maneno imeandikwa nijue kama ni ukweli.
Tiyudo ka wechego kitemo kaka ondiki to gibiro kama.
Ukijaribu jinsi zimeandikwa unapata ni hivyo.
Amen.
Amen.
Nikech 95 the same same Kisumu mama dhi cha 395 nariembo mkokoteni.
95 nilikuwa naendesha mkokoteni kule Kisumu, hata nikikunywa chai ya 300.
The same same town.
Na hiyo tu mjini.
Yesu paki.
Amen.
Kendo kama nachungo mkokoteni nang'eyo jayalo ma kata akalo kanyo gari to ang'eyo ni kae ema nachunga. Akalo kanyo.
Nikipita na gari najua hapa ndio nilikuwa nasimamisha mkokoteni.
Koro achako awacho ni ka Nyasaye bende ka ng'ato otimo wachne to oloko destiny mar ng'ato.
Mungu, mtu akifanya neno lake anabadilisha historia ya mtu.
Kama ne anie msumba ji, koro asemadhe chae more than 300, adhi chamo ga lunch wuok kata chae no kende.
Mahali nilikuwa mtumwa ya watu na kunywa chai ya 300 na kulanga lunch pale, hata si 300 peke yake.
Paki Yesu.
Bwana asifiwe.
Gino keli machiegni gi joma dongo.
Na kusongesha karibu na wakubwa kwa kufanyia Mungu kazi.
Bed jatich ne Nyasaye. Warruok mit ndi to ka ng'ato obedo kod tich to obedo jaloch.
Wokovu ni tamu, mtu akiwa na kazi anakuwa mshindi.
Wek nindo acham kata chwech nikech ni tich.
Usiende kushoto kulia sababu ya kazi.
Amen.
Amen.
Iwinjo kaka ipako mine moko ma kawuono gionge ka jayalo ong'eyogi.
Unasikia wakisifu mama wengine sasa hivi hawako, mhubiri na wajua.
Gimomiyo nying gi odong' ne tiyo ne Nyasaye ne gitiga ma gidong' nono.
Sababu gani jina lao imebaki? Walikuwa wanatumikia Mungu wabaki tupu.
In to koro ere ma pesa ihero ma kopo ndalo ma in gi pesa to chokruok ok ibie.
Wakati unapenda pesa, wakati uko na pesa hata mkutano ukuji.
Amen.
Amen.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Donge kata chokruok ok ibie.
Si hata mkutano ukuji.
Ndalo mionge pesa to ni Yesu para ikecha.
Wakati hauna pesa, Yesu nikumbuke unirehemu.
Ti ne Nyasaye ka in gi tich.
Tumikia Mungu.
Nyasaye omiwa thuolo mar tiyo mondo wagol.
Mungu ametupatia nafasi ya kumtumikia, tutoe.
An nitie gik mageno neno madongo mawaga.
Kuna yale natamani kuona makubwa hapa mbele.
Bende nawacho ni gin meka an kata nategemea mag nyithindo be pod aketo ga kando nyithindo nigi jogo.
Nasema ni zangu, sitaki kutegemea watoto kwa sababu watoto pia watakuwa na watu wao.
Ti ne Nyasaye sani mondo ine Nyasaye we. Sani ing'e ni ibadhiri ka ji tiyo, to ae gino idwa we ma kiketo godhieri tieko, to ang' kiny ichako pong'o mia to in ma in 600.
Unaenda kando, watu wakifanya kazi, kesho utaanza kulaani mtoto na wewe ndio umemletea shida.
Wawinjore.
Tunaelewana?
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Donge mano adieri?
Hiyo ni ukweli.
Ma kata ka en odi tibaro chi odi kiny kiny to sim igo sim nyaka saa 4 otieno to Odhiambo osenindo.
Hata kama ni kijana yako unampigia mkeo, unamuuliza kama Odhiambo amelala.
Yara moko tik madaga.
Mimi kunaye vitu nimekataa.
Amen.
Amen.
Chieng' cha kwa iko mara donge ka wacho gi mama ni mama Mungu ane kona ga simu.
Siku ile tukiwa kwa mazishi nilikuwa nimesema mama hakuwa ananipigia simu.
Kinde moko mag kiar moko mamaro go simu nyaka 8 otieno saa 4:30 openjo wuon Adhiambo osenindo.
Siku moja zingine za kukosa kujijua napiga simu hadi usiku namuuliza kama mmelala.
Wuon Adhiambo be wiye mit ka um guok penjo ok ni wadwa nindo mama.
Baba yako pia kuna mapua baridi kama ya umbwa, namwambia tumeshalala.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Gima tijni gi chanya kod war mogo.
Ufukara si nzuri na hii wokovu.
An adagi nyaka nanga makawo namba mar mare motwago ka mar yuore mago to momiyo ng'at mae.
Nilikataa yule anachukua namba ya mkulima ya mamake.
Yesu opaki.
Amen.
An mara ka wuoyo kode gi sim ni nyar.
Nikiongea na mama ya bibi yangu naongea tu na simu ya msichana wake.
Amen.
Amen.
Kata oro pesa nami mare kabisa ni ket mama ni kitabro oro ni kisiri kindo jam no ka kofu ngame.
Nikitaka kumtumia pesa napatia msichana wake amtumie.
Wating badwa.
Tuinue mikono.
Ok wane jogi.
Si ni hao watu.
Ober mana sami ndalo mikopo ka pesa lale ndalo adek ni to no kata mama kik kony ga gimi konyo koma onge an adwaro dar e odni adwa dhi.
Kama umtumie mama yake ataanza kusema maneno mengi.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
An adagi we wuon Saji maro kwach kodi saa 4 otieno oni sim no na usenindo wuon Saji openji penjo maneno.
Siongei na mama ya bibi yangu saa 4 usiku anakuuliza maswali gani hizo?
Kama ipenje penjo go Evans pesa onge ng'an maro onindo kech.
Mahali wanauliza hizo swali, jua mama ya bibi hakukula kitu.
Ore be mikora nyare be mikora bende mikora ni onindo kech.
Watu wote ni wakora, imefanya kalala njaa.
Omanyo simu odiochieng' mzima simu akochako yawo ga saa 5 saa 4.
Ndio maana simu yake haifungui saa 5, anafungua saa 4 ikienda.
Koro kowinjo ni yapo en ok odwa ng'eyo saa en wuon Achieng' usenindo.
Ukifungua taki kujua anakuuliza baba Chemu umelala.
Tini Nyasaye mondo Nyasaye otim maber.
Tumikia Mungu, Mungu atende mema.
Warruok mit ka ng'ato tiyo to neno ng'wono ma Nyasaye timo.
Wokovu ni tamu, mtu akifanya kazi anaona neema Mungu anatenda.
Kik icham achiel mar apar.
Usikule fungo la 10.
Wadwa tiyo ne Nyasaye.
Nataka kumtumikia Mungu.
Kik icham achiel mar apar.
Usikule fungo la 10.
Ng'wono te kod favor te.
Neema na favor zote.
Kik icham achiel mar apar.
Usikule fungo la 10.
Amen.
Amen.
Kendo kidwaro ni Nyasaye obed ni Nyasaye,
Ukitaka Mungu awe Mungu,
to tem mondo achiel mar apar mokwongo kik ibil.
jaribu fungo la 10 ya kwanza usikule.
Aeto koro yie Nyasaye oti kodi kuom tich moko machielo.
Kubali Mungu atumike nawe kwa kazi zingine.
Gino biro konyi.
Hiyo kitu itakuwa kusaidia.
Ibiro yudo ng'wono mondo i nyim Nyasaye kindeni te.
Utapata neema nyingine mbele ya Mungu wakati wako wote.
Wadwa tiyo kaw achiel mar apar
Nataka kutumikia Mungu, chukua fungu la 10 pamoja na matoleo.
kaachiel kod chiwo ma Nyasaye osekawo thuolo moketo e lweti.
Mungu amechukua nafasi akaweka mikononi mwako.
One endi kanisa.
Mungu ataangalia kazi ya mikono yako, ataangalia huko kanisani.
Wadwa dhi mabor to nyaka wadhi kod Nyasaye mondo Nyasaye osapotwa gik ma watimo.
Nataka kwenda mbali, lakini Mungu akuwe kwa msaada kwa kazi ambayo tunafanya.
Amen.
Amen.
Chak kedo gi chuny dhierno sani
Anza kupambana na moyo wa ufukara, isisumbue watoto.
mondo kik ochand nyithindo. Nikech ibiro nwang'o ka ok itiyo sani miloyo chuny dhierno.
Utapata kama hujatumika ushinde moyo wa ufukara.
To awacho ni pile dhier tibiro dok e dala kidhier to pod iwe mana miso ne nyathini.
Ukirudi mashambani ukiwa ufukara, hiyo msingi umeachia mtoto.
Koro ne kaka idak Nairobi kithagri mwaka mingi kichamo sukuma kapuoyo higni go te midok e dala kendo ichak wuodi bo chako kawo mana chamo sukuma kapuoyo.
Umeteseka miaka mingi ukikula sukuma kama sungura, tena mtoto wako pia ni hivyo hivyo.
Koro ibiro loko chi wuodi no ibiro loko nyieki ni ema ti chamo to chamo to ibe ne kiti Nyasaye ochamo to ibe ni wedhi.
Huyo mke wa kijana utakuwa kama mke mwenza wako, unasema nakula.
Amen.
Amen.
To kitiyo Nyasaye sa Nyasaye biro riti.
Ukitumikia Mungu, Mungu atakuwa mlinzi.
Kiny Nyasaye yawo dhoudi moko ma nyithindi mane ok oyawoni.
Atafungua milango zingine kwa watoto ambayo hakukuwa amekufungulia.
Kaw bahasa iket achiel mar apar mari.
Chukua bahasha.